Kesi hiyo ya uhujumu uchumi namba 21147 ya mwaka 2024 ambayo ni ya jinai dhidi ya Omari Ntauka iliongozwa na Mheshimiwa Neema Muhelela ambaye ni hakimu mkuu mkazi wa mahakama ya Nachingwea na kusimamiwa na mawakili wa serikali wa ofisi ya TAKUKURU Nachingwea. Katika kesi hiyo ya uhujumu uchumi ambayo ilitolewa hukumu Novemba 11, 2024, kosa la kwanza lilikuwa ni la kuisababishia mamlaka hasara kinyume na aya ya 10(1) ya jedwali la kwanza na kifungu cha 57(1) na 60(2) vyote vya sheria ya uhujumu uchumi sura 200 marejeo ya mwaka 2022. Kosa la pili lilikuwa ni la wizi kinyume na kifungu cha 271 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura namba 16 marejeo ya mwaka 2022, ambapo katika kosa la kwanza adhabu yake ni miaka 20 na katika kosa la pili amehukumiwa kwenda jela miaka 2. Lakini kwa kuwa adhabu zote zinaenda pamoja ndio maana nikasema 20. Sawa eh? Sawa. Kwa hiyo ndio hiyo. Mmeona amekula 5,602,100. Adhabu yake imekwenda miaka 22, lakini ni 20 kwa sababu zinakwenda pamoja. Ana miaka 2 ya wizi na ana miaka 20 ya kuisababishia Rweje AMCOS hasara. Kwa hiyo inakwenda pamoja, amehukumiwa miaka 20.